Hello viewers, my name is Stephen Mugo Githinji. I'm happy to be among you and I thank you because of subscribing and viewing. Right here tuko na Bwana Dan and we are tuko kwa farm inaitwa Mr. Kwame Swaka's Farm.
Kwa majina naitwa Denson Amanya, mi ndio mkazi wa hii area, mi ndio nalinda hizi dogi na nazifanyia marketing.
Okay. Unaweza tuambia mlianzia na dogi ngapi mkianzia hii farm?
Kwanza tulianza na dogi moja ya kike kakiwa kadogo, hatukuwa na the what go, but time tulifikisha kakiwa na miezi 9 tukaleta ya kike ya ndume.
Okay.
Yeah.
Sasa hiyo ya kike ilikuwa breed gani?
Ya kike ilikuwa Boerboel.
Boerboel.
Yeah.
Okay, South African Boerboel.
Yeah.
Okay. And yes, tunataka tuende tukiendelea na maswali and tunataka tukuulize kwa hii farm imekuwa na dogi breeds ngapi ama breeds ngapi zenye zimekuwa zikiingia kwa hii farm?
So far hii farm imekuwa na breeds mbili.
Mbili.
Yeah.
Gani na gani?
German Shepherd na Boerboel.
Right now mko na ngapi? Mko na gani?
Tuko na breed moja sahi.
Oh, gani?
Boerboel.
Boerboel.
Yeah.
Okay, Boerboel unaweza uko na any knowledge ya Boerboel? Inazaanga watoto wangapi? Kumature ina mature na miezi ngapi?
Boerboel first time kuzaa inazaanga watoto 6. Ikienda sana watoto 8.
Watoto 8.
Yeah. Na mama yake akiwa mzuri huwa anafikisha watoto wote wanakuwa wote
Wanakuwa wakubwa wote.
Yeah.
Okay, kwa hii farm yenu mnauzanga dogi na miezi ngapi na mnauzanga pesa ngapi?
Hii farm mtoto akizaliwa anamaliza miezi 3, anaanza kufanya hiyo medicine nini. Ikifika miezi 4 ndio tunaanza kuuza.
Oh.
But customer akikuja kaa anataka ya huu mwezi 3 anaweza chukua kwa lot.
Oh, ikifikisha miezi 3 iko fully vaccinated.
Yeah.
Okay, but ikifikisha, I think the more inafikisha 4 months inaendelea ikiongezea bei.
Bei ndio inaongezeka.
3 months inafikisha pesa ngapi?
3 months kama ni pure Boerboel tunauzanga na 30.
30.
Yeah.
Okay, tunaweza taka upeane namba zako juu ya mtu mwenye anahitaji. Right now mko nazo?
Tuko na puppies.
Okay. Mtu mwenye anaweza hitaji unaweza peana namba yako.
Yeah.
Atakupigia simu. Unaweza peana namba yako kamera.
Yeah, ni 07 185 395 34.
Rudia kiasi.
07 185 395 34.
Okay, I think we are about tuingie huko ndani tukaone kazi yenye anafanya and tujue kazi yenye tunaambiwa hapa, tuende tukajione na macho. Cameraman, you can go.
Na labda mtu anataka kujua iko located side gani, ni Ruai.
Location Iko Ruai.
Ruai area.
Okay, for more location mtu atakupigia simu, but right now tukitaka kueleza mtu ukifika Quickmart unaweza sema uwekewe wapi?
Ukifika Quickmart utasema unataka hospitali inaitwa Kanjo.
Hospitali inaitwa Kanjo.
Then ukifika Kanjo utasema unateremka St. Joseph, ambapo utafika huko. Mimi nitakuwa hapo nimekungojea hapo, tutamiti hapo kwa bridge ya kwanza na nitakuleta kwa area.
Okay, as you have heard, unaweza mpigia simu before come ndo book appointment, usikuje upate kama hayuko and atakupeleka, atakufikisha kwa farm. Kama ni dogi unaweza mwambia utampigia simu. Thank you.